Na zaidi ya walimu 1200 wa sekondari msingi JSS kutoka kaunti ya Kilifi wamekataa wito wa kusitisha mgomo wao, wakisisitizia serikali watimizie matakwa yao, ikiwa ni pamoja na kuajiri walimu 46,000. Haya yanajiri siku moja tu baada ya walimu wa JSS na tume ya kuajiri walimu TSC kutia sahihi makubaliano ya kurudi kazini.
Licha ya makubaliano baina ya muungano wa walimu wa shule za msingi KUPPET na tume ya kuajiri walimu TSC, walimu wa sekondari msingi JSS katika kaunti ya Kilifi wameapa kuendeleza mgomo wao hadi pale matakwa yao yatatekelezwa. Kulingana na walimu hao, wawakilishi wao wameshurutishwa kurudi kazini hapo kesho, hivyo watasitisha mgomo wao pale serikali ya kitaifa itakapotimiza matakwa yao yote, na hii ni pamoja na kuajiri walimu 46,000 wala sio wale wa nyanjani.
Mgomo wa walimu katika vita vyetu tunapigana na TSC wala sio KUPPET. Mwajiri wetu ni TSC na hakuna venye kwamba leo tutasaini return to work formula na KUPPET. KUPPET is not our employer. Our employer is TSC.
Kulingana na Ngumbao, serikali ya kitaifa ilitangaza mipango ya kuajiri walimu 46,000 ila KUPPET imeshinikiza uajiri wa walimu 26,000 pekee. Alisema kuwa hakutakuwa na kurejea kazini hadi watakapolipwa fidia na kuajiriwa kwa miktaba ya kudumu.
Parliament Committee imekubali kutoa pesa ili kuajiri walimu 46,000. Katika msimamo wao KUPPET wanasema kwamba wameshinikiza serikali iajiri walimu 26,000. Hilo hatulitaki kusikia.
Tunawaambia wale wanajiita national what? Leaders. Interim leaders. Sisi wale ambao tunawatambua na kuwasikiliza is our spokesperson Omari Omari and our secretary general nani? Daniel Mureithi. Nyinyi wengine ambao mmejichagua hatuwatambui kabisa.
KUPPET hata hivyo imesema kuwa tume ya kuajiri walimu TSC itaajiri walimu kwa mkataba ya kudumu katika mwaka ujao wa kifedha. Brenda Nyongesa.